Interesting reasons there given by FKF and the government. Of course, you would remember that CAF allowed Gabon to host the biggest football tournament, the African Cup of Nations, earlier this year, and also allowed Equatorial Guinea to host the same tournament in 2015, despite both countries facing political upheavals at the time. Let's stay with FKF. Now the federation will appeal the High Court decision to revert the league from the current format of 18 teams back to 16 teams. FKF feels it's ill-timed and does not mean well for football in the country. The High Court on Thursday ordered that the KPL be composed of 16 teams and Football Kenya Federation promotion of 4 teams from the National Super League null and void. The decision affects two clubs, Nakumatt and Zoo FC.
Laumu mahakama kwa sababu nafikiria mahakama haijui mambo ya football. Kwa hivyo sheria ya football inajulikana, haufai kwenda kotini. Lakini nataka ujue kwamba former president si mara ya kwanza anaenda kotini. Former president alikuwa anaenda kotini hata akiwa president. Kwa hivyo nafikiria hii sheria haieleweki vizuri. Sheria ya FIFA, na jana nimeongea na FIFA, ni clear kabisa. Kama nitaenda kotini nikiwa president, sasa nikitoka kwa president nitaenda kila siku. Na hizo kesi tuko nazo zote, na nimesema ni kesi nyingi. Hii kesi unayoona ya KPL na mambo ya timu 18, nani aliyeleta? Tulipata hapa kuanzia 2012. Kwa hivyo tunataka tusuluhishe, kuangalia mbele, kusuluhisha hili jambo kabisa. Na nataka kusema siku zijazo tutaenda taratibu, na siku zijazo tutasuluhisha hili jambo kabisa. Ndio usisikie tena mtu amekuja kuleta hii maneno kama haya, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya CHAN na mambo ya women na mambo ya na kuendeleza football alafu tunashinda kotini kila siku.